Salad hapa, salad ya leo niliwaambia kwamba tutaongelea kuhusiana na kumchagua mwenzi katika kuingia naye kwenye ndoa. Si ndio?
Mwenzi mwenza.
Mwenza. Si ndio mwenzio, yani mwenzio.
Bigi, bigi, tuendelee Bigi.
Vigezo gani ambavyo unavitumia kumtafuta mtu ambaye unampenda? Kwamba huyu sasa naingia naye kwenye ndoa. Ni vigezo gani ambavyo mnatumia?
Mm.
Tuanze na nyinyi hapa ndugu zangu.
Awe mweupe.
Wewe haya mweupe, rangi ile
Mm.
Mpenzi wako wa sasa hivi ni mweupe?
inakuchanganya.
Mm. Mweupe kabisa yani.
Okay.
Anna Donald,
Hadi mguuni yani.
Ah, mi bwana awe na hofu ya Mungu.
muogope Mungu.
Eh.
Vingine vyote ni sawa tu.
Hivyo hivyo vingine vyote tutaangalia, kila mtu ana tabia zake, tutaangalia, chunguzana, tutabadilishana kama vinafaa, kama havifai, tutabebea na mizigo.
Na huna haja ya kuanza kumbadilisha badilisha mtu
Taubeba.
Na wakati
Taube.
kuwa vile ambavyo unataka wewe.
ndo huruka yake, kuna vingine havibadiliki babu.
Mbona mimi kwenye weupe hujanioji sana?
Nimeona sio serious.
Yaani mweupe sio serious?
Kwa hiyo kama
Haya sasa mweusi ukimpata afu ana vigezo tu, lakini kigezo chako kama ni kimoja. Unajua umeenda simple na umeenda direct kwenye point.
Ah, ndio maana hujauliza maswali.
Hey, hamna maswali hapo.
Na umejibu kama hauna jibu lingine.
Kama huna jibu lingine kwamba ni mweupe.
Mm.
Siwezi kasema kusema sasa mbona mweusi yupo si mara hamna.
Ah.
Ni kama unanipangia cha kufanya.
Au mbona yule ambaye au mbona yule mimi naimjua mimi yule sio mweupe.
Unajua tena.
Kumbe kuna ambaye unamjua sio mweupe.
Yule alikuwa ameanguka.
Nimesema yani labda ndo alikuwa anataka nimuoji hivyo.
Alafu yule alianguka.
Yule sio mweupe.
Ah, yule sio.
Sasa tuliongea yule rafiki yako kwa bobezi kule siku ile.
Alikuwa rafiki yangu tu. Mm.
Sasa tuna wadau hapa wameongea na wenyewe. Wadau wetu Ugali Pro Max. Na wenyewe wanasemaje kuhusiana na vigezo?
Cha kwanza kabisa mimi hapa ninavyopenda kwamba mtu wangu aweje au mume wangu awe mcha Mungu, anayemjua Mungu, anampenda na anasali. Cha pili, anajua anajali, anajua kuthamini, kumthamini mtu na atakayenipenda. Sasa unaweza akawa anampenda Mungu lakini mimi hanipendi. Ni mwanaume atakayenipenda mimi na kunijali na kunichukulia zile changamoto ambazo nitakuwa nazo, huyo ndo nitakayekuwa naye.
Na hivyo pia ni vitu vingi kutoka kwa mtu mmoja. Mdau mwingine huyu hapa eh?
Ya kwanza awe mzuri kwangu. Kila shetani na mbuyu wake. Inawezekana mimi nikawa namuona mzuri, kuna wengine wakamuona mbaya, lakini mzuri kwangu. Haijalishi ni mwembamba, ni mrefu, ni mnene, ni nani, lakini mzuri kwangu. Lakini cha pili, kwanza awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu, awe ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Yaani mtu ambaye anajua Mungu yupo na anajua kwamba Mungu anaweza kutoa hukumu au adhabu.
Haya, na wewe uliyehoji wenzio.
Tuambie.
Mcha Mungu pia ni quality yangu namba 1.
Alafu mcha Mungu mbona karibu kila mtu ni mcha Mungu.
Hamna.
Ah, hujakutana na watu wewe.
Awe mweusi, rangi nyeupe mimi sizifagilii kabisa.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni mweusi, sema hivyo.
No, mtu mweusi sina maana yeye mara nyingi ana opt rangi nyeupe ili angalau kubalance hata offspring zitakapotoka.
Nani watoto wakizaliwa.
Ndio maana nimesema sema wewe kwa sababu wewe ni mweusi, kwa hiyo obvious na
Na obviously wadada wengi siku hizi wanapenda watu weusi kama mimi.
Ah, sema Bigi na wewe ni mweusi mwanangu.
Rangi nyeupe zishapitwa na wakati. Lakini pia napenda kama ambavyo nilisema jana, kuwa kuna nyama nyama kidogo.
Ambazo ni zipi sasa?
Hiyo ndo salad.